Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Happiness Erasto. Ninasali Omega International Church chini ya mpako mafuta wa Bwana Mchungaji Eddy. Ningependa kukaribisha kwenye ibada zetu zinazoendelea katika huduma hii ya mahali hapa. Tuko na ibada ya Jumatatu wanawake. Wako wamama wengi wanapokea miujiza yao wanapokuja kwenye maombi yao, hususan kwenye maeneo ya ndoa. Ndoa zinasumbua sana, lakini wanapokuja mahali hapa tunakuwa tunaombea vitu mbalimbali kama wamama. Lakini sivyo pia, Jumanne tuko na maombi ya deliverance, lakini Jumatano tuna mafundisho ya neno la Mungu kwa ajili ya kukulia wokovu, na Ijumaa tunakuwa tuna mkesha mzuri unaoanza saa 4 na kuendelea. Kwa hiyo ninawakaribisha sana. Lakini Jumapili tunakuwa tuna ibada inaanza saa 3 mahali hapa Omega International Church chini ya mpako mafuta wa Bwana Pastor Eddy Lyengi. Kwa kweli Mungu huwa anaonekana katika mambo mengi mbalimbali. Watu wanapokea mambo yao ambayo yamewasumbua. Bwana anawatendea mambo makubwa. Bwana anawafungua. Waliokosa watoto wamepokea watoto mahali hapa. Waliotaka kuolewa wamepata waume zao wazuri tu mahali hapa. Lakini hata kiuchumi pia Mungu anaonekana akiwafungua watu na maeneo mbalimbali mengi tu Bwana anatenda. Kwa hiyo nikukaribishe wewe ambaye unanisikiliza kwenye shida yoyote ulio nayo, karibu, usisite. Mungu yupo na hana ubaguzi. Yeye hampendelei mtu, anaponya kila mtu na anampenda kila mtu. Karibu sana na Mungu akubariki. Mtumishi wa Mungu Pastor Eddy yuko wakati wowote, yuko tayari kukuombea. Ni mtumishi wa Mungu mkarimu sana, anapenda watu. Kwa hiyo usiogope, njoo tu, utakutana na muujiza wako wa aina yeyote. Niwakaribishe watu wote wa jinsia tofauti, uwe mwanaume, uwe mwanamke, uwe wa aina yoyote, kabila yoyote na dini yoyote. Yesu habagui wala hachagui. Ninakukaribisha sana sana sana, karibu na Mungu akubariki sana.